Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, nawasalimia kwa jina la Allah subhanahu wa taala. Nasema tena assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwakora kumpuliliza, asante kwa kunisikiliza na kupenda klipu zangu, na pia mwaweja sana. Somo langu la leo linasema dawa ya kuogopewa na adui na ya kupendwa na watu na mchawi kama atakuja au mtu yoyote, hata kama ni mdeni, basi atakuogopa kama simba. Dawa hii ni kidogo sana, lakini dawa hii ina maajabu makubwa sana. Nadhani kila mmoja anakijua chungu, kila mmoja anayajua masizi pamoja na mbegu za lufyambo. Unafanyaje? Basi sikiliza vizuri klipu hii, utapata majibu mazuri na yaliyokuwa sahihi kabisa. Pia kitu kingine, dawa ni imani. Kuna watu mashuhuri wanajulikana, wana pesa, wana wateja hivi, wakati dawa hawana. Kinachofanyika pale ni mazingaombwe. Kwanza anapata dawa ya kuvuta watu. Akishapata dawa ya kuvuta watu, basi kinachofuata ni ujanja. Na wale wa namna hiyo wanaofanya kazi kwa ujanja ujanja, mara nyingi wanapata pesa sana kuliko wanaofanya kazi za uhakika. Wanaofanya kazi za uhakika na wakaneemeka ni wachache. Kwa hiyo sasa watu wanajikita katika mambo ya ujanja ujanja ili tu waweze kupata kuneemeka. Sasa hivi biashara imekuwa ni nyingi na hata tiba ya asili imekuwa ni biashara. Lakini sisi kipindi hiko kumtibu mtu unaweza ukamtibu tu hata bure, ana 20,000 30,000 hana, lakini akipona atakuletea ng'ombe, atakupa kashamba, namna hiyo. Lakini kwa sasa hivi inatakiwa dawa uwe nazo za uhakika. Dawa ukiwa nazo za uhakika, una uhakika wa kuweza kupata mali, una uhakika wa kuweza kupata utajiri, kwa sababu utapata wasio nacho wasaidie. Wakisema asante alhamdulillah, basi watakuja na wenye nacho watajazia. Kikubwa ni uaminifu na kufanya kazi za watu vizuri bila udanganyifu. Kazi kama huifahamu, basi waachie wanaoifahamu, au mteja unaweza kumwambia, bwana, hii kazi yako kwa kweli imekuwa ni ngumu, basi naomba nikupeleke mahali fulani au nikuelekeze mahali fulani. Nakumbuka kipindi hiko naishi Kahama, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuwa anaitwa Mzee Milambo. Mzee yule nilikuwa nashangaa sana, watu wanakuja kwangu wenye mapepo, wale wenye mapepo wote alikuwa akiwasukuma kwangu, anamwambia nenda sehemu fulani, simjui hanijui, umeona.
Lakini alipokuwa akikaa kupandisha katika ile ramli yake, anawaambia hili tatizo lako ili liishe, hili mimi siliwezi, nenda kwa Babu Haji. Yuko milango 10. Maneno Loliondo bila kikome, manake kipindi hiko utaandika mgogo sawasawa na kwa kubali. Wallahi ilikuwa nafanya kazi sana. Umeona ameja sana. Kwa hiyo baada ya kuwa unafanya kazi ya mtu wakati huo huiwezi, baadaye lawama zikiwa nyingi, ndivyo na kubri inaenda inashuka. Lakini ukisubscribe kwenye hii chaneli yangu utajifunza mengi na utafahamu mengi sana kuhusu tiba za asili. Nina vitabu sasa hivi zaidi ya 105, utunzi wa kutoka kichwani mwangu, miti, tarasimu, kitabu, Biblia, Qurani. Sasa hivi ninaandaa kitabu cha elimu ya tiba, madawa mchanganyiko namba 2, ambacho Mwenyezi Mungu akijalia Alhamisi kinaweza kikatoka, ambacho kitakuwa kina masuala ya miti na kitabu. Asante sana. Elimu ya mitishamba, na penyewe nataka nitoe tena elimu ya mitishamba ambayo nitaikoleza kabisa kwa ajili ya wale wanaotumia mitishamba tu. Tunarudi kwenye dawa yetu sasa, dawa yetu ya kumuogopesha hata kama ni mchawi kaja kwako anakufuatilia kwa njia yoyote, lazima hakika atatetemeka. Na akikuvizia usiku anakuona kichwa chako ikikukatia humu kwenda huku, kichwa kinawaka moto. Msione vitu kwenye video mkafikiri kwamba labda ni uigizaji. Anachokiigiza mzungu, anachokiigiza Mkorea, anachokiigiza Mchina, anachokiigiza Mnigeria, anaigiza kitu ambacho ni real, kipo. Unajua huwezi kuigiza kitu ambacho hakipo. Kitu ambacho unaweza kukiigiza hakipo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ukasema Mungu yupo, Mungu kafanya hiki, Mungu kafanya hiki, hicho unaigiza au unafanya kitu hujawahi kukiona, lakini kwa ile imani ya kujua kwamba wewe umezaliwaje, umeumbwaje, mpaka unaishi, mpaka unapumua. For example, Mwenyezi Mungu akasema kwamba leo nafunga pumzi yangu, hakuna hewa, hakuna upepo wala nini, najua linawaka siku 15, hakuna wa kupona, hakuna wa kupona, ni madakika, wote tunaisha. Lakini hadhari ya kwamba tunajua Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya kila kitu, basi hicho ndicho cha kuamini na kuweza kukiigiza ambacho hakipo. Lakini vitu wanavyoviigiza watu ni kwamba vipo. Hii ni darasa tunafundishana. Tunafundishana. Maanake unaweza kusema kwamba naweza nikatengeneza kitu na nikaruka kwa ungo, lakini ukasema nishawahi kusikia hivi, nishawahi kusikia hivi. Ukaona mtu anaigiza kabisa uchawi na nini, kumbe ashawahi kuufanya, anajua, ila anakuigizia ni namna gani mchawi anaweza kumchukua mtu msukule. Mchawi ni namna gani anaweza akakukonvinsi ukampa kitu pasipo wewe kufahamu, na asubuhi ukiamka kitu ndani hakipo na umekitoa wewe mwenyewe. Ukisema mloge, unajiroga mwenyewe kwa sababu umempa kwa mkono wako. Hayo mambo yapo, na hizo na elimu ambazo watu wanazifanya. Asante sana. Sasa dawa yetu unafanya hivi: unachukua masizi ya chungu, unaliparura lile lichungu, unaliparura, unapata masizi. Halafu unatafuta hizi mbegu za rufyambo, umukiaya ntweta akaligaligo, umugesuguma ditana geke ulunga nuru usaluzena. Umeona mambo hayo? Vyenyewe unaviunguza, unachanganya na hiyo nini na hiyo na hiyo unga wa masizi ya chungu. Kisha utatafuta kisiki, kakisiki kokota ambako ukipita watu njiani wanajigonga. Katika kisiki unakata kidogo na kenyewe unaunguza, unachanganya mule. Ukishamaliza hapo basi chukua kiungo chochote cha nyoka, awe amegongwa na gari huko, umemwona kafa kafanyeje. Huu ni uchawi sasa. Usije ukasema oh jamaa anatufundisha jamaa vitu gani tena yana manyoka nyoka. Basi unaunguza kale kakipisi kanyoka ambako utakuwa umekapata. Kisha maliza hapo, basi hiyo dawa chanje mtu hapa utosini hapa, hapa kwenye kabambasi hapa, hapa usoni hapa, chale mbili chap chap. Huku nyuma chale mbili chap chap. Kwenye kaulimi hapa chale mbili chap chap. Utasikilizwa na watu na utakuwa na uwezo wa kuweza kukaa na watu hivi ukaongea, wakakusikiliza kabisa, wakakaa kimya, wanakusikiliza wewe. Na ukitaka hii dawa iwe na nguvu sana, nenda sehemu kwenye bwawa ambapo kuna chura wanalia wara wara wara, chukua gongo lako lile, fimbo lolote lile, sema napiga hii fimbo chini. Watakapostuka wachura wakanyamaza, basi nataka hii dawa iwe ya kunyamazisha watu. Hata kama una mkutano, unataka kukutana, unakutana na watu, mnafanya kikao, basi ukiongea watu kimya. Uwe unagombea ubunge, uwe unagombea urais, hebu tumia dawa hii, hakika utaona maajabu kabisa. Igesuguma ditana buganga uihumuja. Dawa ya kuwanyamazisha. Kishamaliza kuchanganya na hiyo fimbo, kata kidogo, unguza, changanya kwenye dawa yako, chanja namna hiyo, hakika utaona maajabu kabisa. Ndugu yangu, usisahau kusikilabu. Gonga tu pale kwenye alama imeandikwa sikilabu hapo, alafu kuna sehemu ya kakengele, bonyeza pale kwenye kakengele, alafu kuna sehemu imeandikwa all, na yenyewe ibonyeze nke. Halafu utaona sasa hivi nilivyoamua kushusha vitu. Nataka sasa hivi nishushe vitu. Vitabu vinaporomoka kwa wingi. Wale wenye udi za Manedro kwa ajili ya kufanya mambo yao kuwa ng'ali ng'ali, wanazijua watu, washazitumia sana, zinametafuta sana. Nimezitafuta mpaka Nairobi, mpaka wapi huko, lakini bahati nzuri nikapata chaka moja, nikazipata hizo. Alhamdulillah, kwa sasa na zenyewe zipo, nikawatengenezea na mgogo fasta kwa wale watu wanaohitaji mivuto ya haraka haraka. Mwaweja sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.